Na mimi ninasema wacha leo nitoke kazini mapema nikaangalia huyo mke wangu zile pesa ambazo nilimpatia amfungua biashara gani? Kumbe mwenyewe uliamua kufungua biashara ya miogo eh? Eh, kwa hiyo mwenyewe wauza miogo hapa. Wauza miogo?
Nauza magari.
Angalia no. Mimi nimekuuliza kwa sababu nakujali. Sio kwamba nakuuliza kwa ubaya, nakuuliza kwa sababu nakujali. Maanake najiuliza hii sehemu uliofungua hii biashara, wapita watu hapa?
Kupita ng'ombe na mbuzi. Hata bata sasa hivi anatoka kupita.
Ushaanza? Ushaanza? Ah, mama wewe huwa una raha sana ukiwa unijibu mimi majibu mabaya. No. Kwa nini huniheshimu? Kwa nini unichukulii kama mumeo? Unajua kuna wakati mwingine mimi najiuliza, wewe ni mke wangu kweli wewe?
Nyanyako uone na mvi.
Wa. No, sipendi. Sipendi. Yaani hata kama ninatoka kazini nina raha vipi mwenyewe ninasema na haja nifurahikie na mke wangu wanitibua. Sasa sitaki. Na wewe sio nitafuta, sitaki mama. Tuachane na hayo kabisa, maanake najua tukiendelea hivyo tu tutakosana hapa, tutakasirikiana, tutalala vibaya. Sitaki. Angalia. Pale nyumbani ninabeba samaki tafi. Kasema hawa tafi labda nimpelekee mke wangu, aliniambia watamani tamani tafi, nikawalete. Sasa niambie wale tafi tutawala na nini?
Uji. Manake wewe ulikuja na mchele ukauweka, sio? Pale ndani kuna unga peke yake. Unaweza kula nini? Utakunywa na uji.
Sasa wana hiyo ulionijibu mwisho, huo uji utaunywa. Wewe ukija kule hakuna kupika lolote, utakunywa huo uji.
Utajipaka.
Huo uji utajipaka. Pumbavu.
Ah.
Mwenzangu walio wanawake wana starehe, mimi mwanamke majibu mabaya tu. Mbaya kama sura yake mwenyewe. Mbaya.